Karibu katika YouTube channel yetu ya Big Iss. Mimi ni mchambuzi wako Mwalimu Nyange. Leo hii tutazungumzia kutawazwa kwa mwami katika kabila la Watongwe. Lakini kabla hujaendelea, na kuomba mpenzi mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu ya Big Iss. Kama nilivyotambulisha, mada yetu ya leo tutazungumzia kutawazwa kwa mwami katika kabila hili la Watongwe. Tunapozungumzia kutawazwa katika muktadha huu ni kukabidhiwa rasmi majukumu ya umwami katika kabila hili la Watongwe. Kama nilivyozungumzia katika vipindi vyetu vilivyokwisha tangulia, mwami alikuwa ndiye mkuu wa nchi, mkuu wa dola. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni mkuu wa nchi kama alivyo rais. Ni namna gani alivyopatikana na ni namna gani alivyokabidhiwa mamlaka yake kwa maana ya kutawazwa. Kwa kawaida katika kabila hili la Watongwe, mwami alichaguliwa baada ya mwami aliyekuwepo madarakani kabla yake kuwa amekwisha fariki au kuondoka madarakani kwa namna yoyote ile. Hivyo kama ilivyo kawaida, hakuna jamii inayokaa bila uongozi, ilibidi achaguliwe kiongozi mwingine. Namna ya kuchaguliwa mwami kumetofautiana kwa namna kuu mbili. Kama tunavyoweza kuona kwamba hawa Watongwe si wote walikaa katika dola moja, dola zilikuwa mbili tofauti. Ilikuwepo dola ya Uvinza iliyokwenda mpaka Mpanda na ilikuwepo dola ya Mwambao mwa Ziwa Tanganyika. Katika dola hii ya Mwambao, mwami alipatikana kwa kuchaguliwa, lakini uchaguzi huu ulikuwa ukifanywa na wakwe walioolewa na waliooa kwa mwami aliyepita. Hawa walikuwa wakiwachagua watu watatu kutoka kwa watoto wa mwami aliyopita, watoto watatu wa kiume, na watoto hawa walichaguliwa kwa sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ilikuwa ni ukarimu, wema, ushujaa na ujuzi au uwezo wa masuala mbalimbali ya kiutawala katika kabila hili au katika dola yao. Kwa hiyo wale wako walipewa nafasi ya kuwachagua, na baada ya kupatikana hawa watu watatu, ilibidi mmoja wao apigiwe kura, wapigiwe kura tena, na mmoja wao ambaye atakuwa amepata kura zaidi, huyu ndio atakayekuwa mwami. Na katika upande wa Uvinza, kiongozi huyu mwami alichaguliwa na Wateko. Baraza lote la viongozi wakuu wa nchi, Wateko na Watware, ndio waliokaa chini na kuangalia katika watoto wa mfalme ni yupi ambaye aliwafaa, na baada ya hapo walimchagua. Baada ya kuwa amekwisha chaguliwa, katika jamii zote mbili walikuwa na utaratibu unaofanana. Yule mwami mpya mteule, kabla hajapewa mamlaka rasmi, alichukuliwa na kuwekwa ndani kwa muda wa siku 7 na akipewa kozi ya namna gani ya kuendesha masuala mazima ya utawala, lakini pia alikuwa akikabidhiwa siri za mizimu pamoja na siri nzima ya masuala ya utawala katika kabila lao. Baada ya kuonekana kwamba amekwisha fuzu, alichukuliwa na kukabidhiwa rasmi mamlaka yake. Katika kukabidhiwa mamlaka, mwami huyu Alikuwa akipewa mkuki, alikuwa akipewa kilindo. Kilindo ni kikapu kidogo kinachotengenezwa kwa gome la mti wa mdumba. Baada ya kuwa amekwisha pewa, alipewa pia taji lake la ufalme ambalo liliitwa mpasi, na hapo tayari alikuwa amekwisha kuwa mwami. Na kitu kingine muhimu ambacho alikuwa akipewa ilikuwa ni kundi dogo la watu maalum waliomlinda, walioitwa watu kuwaita ni mabodyguard. Hao walikuwa ni walinzi maalum na walinzi binafsi wa mfalme. Mpaka hapo tayari mfalme anakuwa amekwisha jitosheleza na kukabidhiwa rasmi majukumu yake ya kifalme katika nchi yake. Kwa leo hii, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Big Iss, napenda kuwasilisha mada yetu kama wote tulivyokwisha isikia, namna ya kutawazwa mwami katika kabila la Watongwe. Naomba msisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika YouTube yetu. Mimi ni mchambuzi wako Mwalimu Nyange, asante.